Umeachwa yatima shoga yangu. Ah, eti shoga yangu, mdogo wangu. Mamako kaenda wapi? We Dabonge. Dabonge. Jamani. Ila wanawake hawana huruma. Haya, unamwacha mtoto kwa staili hii, unaenda kutembea wapi? Wakati hali ya mtoto ndo kama inavyoonekana hii. Na huyu inavyoonekana, huyu alikuwa fundi gereji huyu. Kwa bahati mbaya sasa ajali kazini wewe, yale machuma yakamdondokea, na ndio maana hata mikono yake ukiiona imekaa hivi. Yaani kwa ajili ya kufunga funga spana tu, hii spana namba 17, hii spana namba 13, na zote hizi spana zinashabiana. Mwenyezi Mungu naomba unisamehe. Nisamehe kwa ile ambayo nimelizungumza, haikuwa kusudio langu. Sasa mama yako kaenda wapi lakini wewe? Hebu piga mahesabu hapa, watu wakapita wakakukuta hapa umekaa hapa na una degedege hivi. Nikaonekana mimi labda nimeua wazazi wangu kwa ajili ya kijumba cha ulisi. Si nitaonekana vipi mimi jamani? Yaani wewe takiwa mamako akiondoka asikuache hapa, hata akienda chooni aende na wewe. Unakubali vipi kukaa hapa ba? Anaambia mamako kaenda wapi? Wewe. Kumbe ongei huyu mtoto. Dabonge! We Dabonge! Sio mbaya. Hii nafasi acha niitumie vizuri mpaka ifahamike. We Bonge! Hii kadondoka.
Makubwa. Huku tena mtaani kwangu. Jamani, bibi wewe nilikufukuza. Ondoka na taila wenu. Mtaani hapa nisiwaone. Lakini tena tunakutana. Tena kwenye njia zile zile ninazopita mimi. Hivi unadhani mimi sikujui vizuri wewe? Mimi nakujua una roho mbaya pia mshirikina. Najua tu unapita kwenye njia zangu ili unitegee tego. Kwa taarifa yako mimi huninasi. Ilo tego lako halinipati. Yaani unataka mimi nikanyaga unapovitega ili na mimi niwe taila kama mtoto wako midenda. Hunipati ng'o kwa taarifa yako. Si unaelewa eh?
Bibi Habi. Tena pumu kapumulie huko kwa mganga wako huyo kibudu. Wewe ulidhani utanikomoa? Au wapi? Ndio kwanza ninatamba tena niko lele lele babu. Umenielewa? Wewe unizuii mimi kupita kokote. Ninapojisikia kokote mimi napita. Wewe ulijua kwa akili yako ilivyokutuma, ulivyonitoa pale tena mimi nikae, nifubae, niwe niko hovyo, niwe niko sijui nikoje. Kwa taarifa yako mimi hujanikomoa. Na kwa jambo tu la haraka haraka nikwambie, tafuta kimvuli ukae. Usipende kuzurura na jua la utosi. Wewe umeng'ang'ania nyumba, nimeondoka tena mweupe. Nimeenda kujihifadhi sehemu. Sasa unataka kunicontrol, basi hata sehemu nyingine nisitoke nikatembee kweli? Mimi nitatembea kokote. Kama mimi umeniona sijui ni mchawi, sijui nimemloga mwanangu, hata wewe nitakuloga.
Yaani hapo huna jambo lolote la maana unalotafuta uchochoroni huko. Una mambo yako tu. Yeye unashindwa kukaa ukalishughulikia toto lako taila lile, ukahangaika ujue kwamba unalitibia wapi. La roho mbaya yako na uchawi wako umeenda kuloga, baada umloge mtoto wa watu umeenda kuliloga toto lako. Yaani wewe mama unahangaika wewe. Haya ndio hilo, balaa lishakurudia. Kaa utulie mlee mwanao. Si unaelewa eh? Yaani kama usingehangaika na mtoto wa watu ile nyumba wala ingekuwa yako mpaka leo. Ila roho mbaya yako ndio imekuponza. Wewe una roho mbaya.
Kama mimi nina roho mbaya nilianza, basi wewe roho mbaya unaimalizia. Na unakomaliza wewe mimi naanza upya roho mbaya. Yaani lecho kwa roho mbaya mimi unipati hata na roho mbaya asubuhi, na roho mbaya mchana, na roho mbaya jioni. Upo titi?
Eti nakuchanganyia habari. Kazi pole.
Kwa hiyo ndio ametoka kwa mganga wake mwenyewe atake kwenda kuniloga mimi Dabonge. Mama Raji. Ah, umechemka.
Laji! Laji! Hey, mwanangu. Hey, Chineke.
Mimi niseme asante sana mganga kwa hili ambalo umelifanya. Lakini pia unajua mimi ni mzazi, japo sihusiki na damu ya huyu kijana. Kwa hiyo mimi nilichokuwa na kuomba mganga, fanya linalowezekana ili mama yake asijue kama mimi ndo nimemleta hapa huyu kijana. Hilo ndio ombi langu kwako. Naomba unisaidie katika ili mama yake asijue chochote.
Yawa yawa. Si mimi shina shida yoyote ile, shitafanya kama shile shio shitofo shinyambia.
Raji, nafikiri umeona kila kitu ambacho kimeendelea hapa. Na chanzo cha haya yote ni mama yako. Kwa hiyo nataka tukifika nyumbani, yani kama hatujuani mimi na wewe, kila mtu aende kwa muda wake. Najua wewe ni mtoto, unaweza ukajichanganya siku moja ukala ubwabwa na maharage ukamwambia mama ukweli. Sasa usije ukaniponza mdogo wangu, tunaelewana?
Ndio.
Mama yako asijue kama mimi ndo nimekusaidia. Mimi huyu nafahamiana naye kulingana na kazi zangu ninazozifanya. Kwa hiyo shona domo lako, ukienda kumwambia mama yako kitu ambacho nitakufanya, na mtaama pale nyumbani. Mimi sitaki mambo hayo yaendelee. Kausha tula kama mtu wa kiume, wewe unakaba kolomelo unalo.
Ndio.
Kaza sasa. Sawa Raji? Nafikiri mganga tumeelewana katika hili.
Pia na mimi nashukuru sana kwa wema wako, japo sina cha kukulipa chochote, na haya yote kasababisha mama. Haya, usingekuwepo leo hii wewe, unafikiri mimi ningekuwa wapi sasa? Kiukweli nashukuru sana tena sana.
Ila shina kitu shimoja shinataka shikwambia. Ishi shinyanya shi mimi shinashijua shifishuri shana sheshi na shimama yake kama shilivyo shikwambia. Ishi shitoto shilikuja shimama yake shikwangu mimi shilikuwa shina shida sha shimutu shingine shikabisha. Shikampa shimasharti shikashikoshea. Shiye shikaenda shikalamba shile shidawa shikawa hivyo shisheteta. Shikaipa shimasharti shikashikoshea. Shasha mimi shikuwa na shahada yoyote. Ila shilikuwa shile shimama ashitaki ishi shitoto shije hapa. Yani shikuwa shitaki shimutu yoyote shijue kama yeye shilisababisha shiye shitoto yake shikawa shihali kama shiyo. Lakini shiwewe shimekusaidia kwa sababu shi rafiki yako shikiti yetu shishi shawa shawa. Ila isho shitoto shishi shushampa shikinga, shitaondoka hapa shalama, shitafika shika mama yake shalama, kila kitu shitakuwa shawa. Lakini shi mama yake shinimutu shimubaya sana, kwa sababu shingifanya kama shi mimi shilivyo shimwambia shimwasho, basi hiyo shitoto shingishite shitesha kama paka hapo, shingikuwa shawa kabisa. Shimasheti ilikuwa shi ya kawaida, shitafute shipaka, shi mambo mengine shi ya kawaida, lakini shilishindwa. Kwa hiyo shishikieni tu, shiko salama, shina shijambo shingine cha kusema, shitoto shiko shawa. Na mimi shina wewe shinaweza shikanisaidia kama ile sadaka shilishongea, kila kitu shitakuwa sawa. Sio shi leo shitopopata basi shitaleta sawa sawa.
Hilo limeisha mganga. Mimi niseme tu asante sana. Unajua bwana, binadamu sisi tuna changamoto kubwa sana. Na sijui kwa nini hatupendanagi. Yaani da. Basi sawa. Sisi tukuage.
Ondoka, na ukifika huko usinijue, nisikujue.
Mama tafadhali mama useme hivi.
Nenda, sitaki kukuona katika maisha yangu. Nimechoka, nimechoka mimi. Hivi unajua ni kiasi gani mimi niliteseka kukutafuta, ulijua? Ulijua ni kiasi gani mimi nimeaswa? Leo unanifanyia mambo kama haya kila ukikaa baba, mimi sina thamani na wewe.
Maya, unajua ni mtoto sawa, na siku zote mtoto hawezi kuwa kakamilika, hawezi kuwa mkamilifu, atakuwa na mapungufu fulani hivi.
Amezidi mzee Simba. Ujue mtoto ni kiasi gani ananikosesha raha.
Sawa,
Sina amani. Imekuwa kosa mimi kumleta duniani jamani. Kwa nini mimi tu lakini?
kweli alikuwa na haki ya kumdai baba yake, kwani toka amefika hapa hakumuona. Ni jambo la kukaa, kuongea naye, kumwambia nini kilitokea. Sawa
Mtoto gani asiokuwa na huruma mzee Simba? Mtoto hana huruma yote bila kumweleza hataki hata kunisikia. Kila kikaa ananiambia babake, babake kitu gani?
sawa, nisikilize basi madam. Watu wanasema kwamba siku zote mtoto akinyea mkono haukati kiganja, bali unasafisha, kinakuwa safi, maisha yanaendelea. Ametambua kosa lake, amejua nini kakifanya ambacho si sahihi kwako, amekuomba msamaha. Wewe kama mama hauna budi kumsamehe mwanao, na nilishakwambia siku zote hakuna tembo anayeshindwa na mkonga wake. Sawa?
Babake ndo alihangaika naye kwa kila kitu. Ona wewe mwenyewe una ushahidi wa kila kitu. Babake alifanya kitu gani? Alitukimbia mchana kweupe kisa ni huyu mtoto. Ndoa yangu ilikosa amani kabisa kisa ni huyu mtoto. Leo huyu mtoto anakuja kuniadhibu kiasi hichi. Wewe ungeweza?
Maya, nisikilize basi.
Aondoke. Nenda, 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 sitaki kumuona. Na ukifika kwa babako, mimi sio mamako, usinijue. Nisikujue. Nijue tena sina mtoto katika haya maisha.
Bwana mama tafadhali.
Nimesema unarudi kwa babako, unarudi.
Mama tafadhali naomba unisamehe mama, nimekosa, nimekiri, najua kosa langu mama. Mimi ni mtoto mama, tafadhali naomba unisamehe mama. Tafadhali mama.
Si unaenda kwa babako ambaye umemuona ndio kila kitu katika maisha yako.
Ndiyo mama, tafadhali naomba unisamehe mama, nakupenda sana mama yangu.
Are you sure?
Yes mama.
Come on.
Laji mwanangu, nilikuacha umekaa hapo, nimekwambia nakuja, nimeenda kutafutia dawa. Narudi sikukuti. Nimepiga kelele, nimehangaika kila kona hii nyumba, sija kuona. Kwa kifupi ulinipa mshtuko, kwa sababu sisi huku wageni. Lakini cha ajabu umerudi mwanangu mzima, umepona. Ndio jambo la kushukuru, kwa sababu hata mimi ndo kilio changu, mwanangu upone. Lakini cha kushangaza umerudi uko tofauti mwanangu, na kushika mkono unaniputa, umekasirika, umeingia ndani. Mwanangu, mimi ndo mama yako, naomba uniambie aliyekuponyesha nani na umeponaponaje? Japo mimi niko nataka mwanangu kila siku upone ufanye mambo yako. Haya, niambie mwanangu.
Nisikilize mama. Mimi nimepona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Laji mwanangu, mimi ndo mama yako, mimi ndo msiri wako, mimi ndo kila kitu kwako. Naanguka na wewe, nainuka na wewe, natembea na wewe, sikuachi mwanangu. Leo hii unakuja kunificha kwenye jambo kama hili, japo ni la heri, lakini nataka nimjue mtu alomsaidia mwanangu.
Mama, ukweli ndo huo, sina ukweli mwingine mimi mama. Huo ndo ukweli ninaokuambia. Nikwambie nini sasa unielewe mama?
Laji mwanangu, hebu nisikilize kwanza. Nini?
Ko Kwa mama, unataka uniue si ndio?
Laji, hii ndo dawa mimi niloenda kuitafuta. Nikusaidie wewe mwanangu. Kwa nini mimi nikuue? Siwezi kukuua Laji, nikikuua nitaishi na nani?
Najua ndio. Unataka kuniua. Unataka kuniua mimi mwanao. Sawa. Endelea.
Jamani. Mungu wangu. Mimi dawa sinilitia humu mimi jamani. Ha! Jamani, jamani, jamani.
Yaani leo ndio nimepata bahati katika maisha yangu, sijawahi kukutana na bahati kama hii. Nilivimbaje nikajiona kama gentleman wa maana, ile ngingilinga utamu utamu nilikuwa mimi leo. Kwanza picha linaanza, nimekutana na mtoto mkali kanyoka, umbo namba 8. Akaanza oh, Mayele samani. Kaambia bila samani mrembo, zungumza, uko na baharia ambaye tayari kashakata kamba. Umenielewa? Akaanza eti oh, mimi nikienda chooni na kuona kwenye tundu la choo. Kaambia jamani, yamekuwa hayo, mimi nimekuwa mimavi au? Akaambia sio hivyo, kiukweli mimi mwenzio nakuelewa. Kaambia hatari. Nikakata pale, nikaanza kukomaa naye, nikaanza kuongea Kiingereza, nikamwambia how do you feel? Akaniambia I'm feel for you. Ambia mimi huyo. Nikamwambia basi sawa, na mimi nikajitia eti nimesoma Kiingereza, nikasema eti I have nothing to say. Mama. Da bonge. Yaani kiukweli leo nimekutana na bahati ambayo sijawahi kuiona kwenye maisha yangu. Eti nimemkubalia eti. Wewe da bonge. Mbona unaongea na wewe lakini kama vile hauko sawa? Una shida gani wewe? Jamani. Kipi kikusikitishacho wewe dada?
Wewe acha tu Mayele. Mimi nilienda dukani, nimeenda kununua vitafunio na juisi. Nimeleta hapa mwanangu wale. Kakataa kula. Nikasema nitoke nende nikatafute dawa. Nimepata dawa. Sasa narudi hapa nyumbani. Mwanangu nilimwacha kakaa hapo. Narudi hapa nyumbani. Nimemtafuta kila kona, Laji sijamuona. Sasa nimekaa najiuliza, na mwana mtu anarudi mzima.
Hii Raji amepona?
Cha kwanza nimestuka. Namshika mikono kaniputa kwa nguvu. Afu huyo kaingia ndani. Nikajikuta kama sio mimi, au bado niko kitandani nimelala, au mzimu, yani sijajielewa. Lakini yote kwa yote ni kweli ni mwanangu. Nikamwita hapa kwenye mkeka, njoo mwanangu. Nikamuuliza, Laji, niambie aliyekusaidia kupona ni nani? Lengo langu mimi nimshukuru yule mtu alomsaidia mwanangu. Lakini huwezi amini Kibonge Mayele, mwanangu hakutaka kuniambia. Na mwisho wa siku kasimama na kuondoka kwa hasira.
Ah, Sasa wewe mbona kama unakuwa unataka kumkufuru Mungu au una shukrani? Kama mtoto kapona ni jambo la kumshukuru. Yaani kumbuka dada Bonge, ulikuwa unajiliza kila kukicha hapa juu ya swala la mwanao apone. Sasa leo hii Mwenyezi Mungu amesikia kilio chako na mtoto amepona, wewe unachoogopa ni nini?
Kibonge Mayele, ilo swala la mwanangu kupona mimi ndo nilikuwa nalililia kweli. Na nimefurahi kweli kweli moyoni mwangu mwanangu kupona. Ila nilitaka tu aniambie ni nani alomsaidia, kwa sababu nimpe japo shukrani hata ya maneno kumwambia asante.
Yaani katika kuondoka kakukimbia, kakutukana, au kaondoka kwa furaha zilizidi, au kaondoka ondokaje? Mbona unashindwa kunifungukia vizuri? Hebu funguka basi, fukunyua kila kitu nijue.
Mayele hajanitukana, ila mimi nilikuwa nina dawa ambayo nimeenda kuitafuta kwa ajili yake ikanianguka. Dawa yenyewe hii hapa.
Hii